Ya kutosha kwenye mwili, na kuhakikisha hawa wagonjwa wanapata dawa za maumivu, kwa sababu wanakuwa wameungua mwili, wana maumivu makali. Lakini kwa sababu tumesema kwamba kuna wengi walikuwa wameshindwa, wameungua kwenye mapafu, ina maana hata upumuaji wao ulikuwa sio mzuri. Ilikuwa ni muhimu sasa ndio wanaweka kwenye mashine za kuweza kuwasaidia waweze kupumua, kwa sababu hawawezi kupata oksijeni ya kutosha. Na kama hawezi kupata oksijeni ya kutosha, basi maisha yao yanakuwa hatarini, kwa sababu ubongo kawaida unahitaji oksijeni ya kutosha mtu aweze kuendelea kuishi. Na kwa kuwa amekuwa ameungua mpaka kwenye mapafu, basi walikuwa upumuaji wao walio walikuwa basi kutafuta mashine kwa juhudi kubwa za uongozi wa hospitali na uongozi wa serikali kuanzia ngazi ya juu na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyokuwa ametoa. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahangaika kuhakikisha tunaweza kupigania maisha ya hawa wenzetu ambao walipata ajali katika hili janga. Na hiyo ndio ilifanyika katika wagonjwa wote karibu walipelekwa kwenye ugonjwa mahututi, na tukapata msaada wa wafanyakazi wenzetu, wafanyakazi wanajeshi, tukaweza kuwahudumia kulingana na kinachohitajika. Na janga la kuungua moto kwanza inaendana na ameungua kiasi gani, na pamoja na kuungua kiasi gani, asilimia ngapi, na je kuna tunaita comorbid conditions, na kama inhalation burn, ile ya kumeza moshi na kuungua tunaita inhalation burn, ambayo inaongeza tatizo katika ile ajali ambayo umelipata tangu mwanzo. Basi ukishaungua hivyo unafanywa resuscitation, kuongezewa maji, maumivu na kuweza kuwekewa maji, umeongeza maji na kuweza kutunza vidonda, na ugonjwa kuwa katika mahali ambapo sasa kunampunguzia uwezekano wa kupata wale wadudu wa kumshambulia. Ndio maana hata wakati mwingine tulikuwa tunazuia ndugu kuingia kufanya nini, kumsalimia mgonjwa nini, kwa sababu ni rahisi kuleta wadudu, kwa sababu yeye mwili wake sasa hauna kinga, ile ngozi imeshatoka, tofauti na mtu ambaye sisi ambao tunatembea ngozi yetu, mwili wetu una ngozi ina kinga, wadudu wasiingie. Na kawaida mgonjwa ameungua, amepoteza maji, amepoteza tunaita electrolytes, hawezi kupumua vizuri, amepoteza damu, wadudu karibu watamshambulia. Vyote hivyo tunavifikiria, tunavitilia maanani tunapokuwa tunahudumia hawa wagonjwa. Na duniani kote kule ambapo nchi ambazo zimekuwa na uwezo mkubwa zaidi zinaitwa burn center, ambazo zimejengwa ambazo za kuweza kuhudumia hawa watu. Lakini kama daktari na maadili yapo, ili mradi binadamu anaendelea kuisha, lazima upigane kwa ajili ya maisha ya mwenzako. Ndiyo kazi tulizofundishwa, ndio utaratibu, ndio tunaita ethics. Lazima kupigania uhai wa mtu mwingine kwa kuwa bado anaendelea kupumua, na uweze kumsaidia kulingana na utaalamu wako kuona je atanufaikaje na huo utaalamu na nyenzo zote zinazopatikana hapo. Mambo mengine kama ukiamini una imani unamwachia Mungu, lakini sisi tunapigana na uhai wa mtu, huwezi kuhukumu kwamba huyu aweje, huyu aweje, na hiyo ndio ilikuwa inafanyika, kupigana na maisha, kupigania maisha ya wenzetu, ambacho ndicho kilikuwa kinafanyika muda wote. Lakini lazima tujue kwamba wagonjwa hao waliungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu moto waliingia kwenye moto, moto ukawaka, ukawazingira, ukawaingiza, ukaunguza karibu sehemu zao zote za mwili. Tumeendelea kupigana, lakini wengine wameendelea kupoteza maisha, aidha kwa sababu wameungua kwa kiasi kikubwa, wamepoteza maji, tumeongeza maji, lakini kwa sababu moto umewaathiri sana, na hasa kwa njia Ya upumuaji, basi tumekuwa tukipoteza hawa wenzetu ambao wameungua sana kwa asilimia kubwa kubwa. Na ukiangalia wote ambao sasa hivi wapo ni wale ambao waliungua chini ya asilimia 50. Na kwa hiyo hii ni sehemu zote duniani, mtu akishaungua sana mtapigana, lakini mnaweza mkampoteza au wengine akaweza kuishi baada ya juhudi kubwa sana na za kuhakikisha kwamba hapati wadudu hawamshambulii, hizo electrodes zinaongezwa, kama na damu anaongezewa, maumivu hapati maumivu, na kama anahitaji operation kufanyia operation. Na operation mara nyingi zinahitajika ni kuweza kufunika ile sehemu iliyopata jeraha la moto. Sasa akibahatika kama kuna ngozi iliyobaki, basi ndio tunachukua tunaibandika kwenye ile jeraha. Sasa mtu kama ameungua asilimia 100, unakuta hata ngozi haipo. Sasa unategemea kwamba ile ngozi yake labda kama ilibaki ndio ianze kuota, ambacho mnakuwa mnakitegemea kwamba hatapata sehemu yake ya ngozi ya kuweka, basi tabia ngozi yake ndio ianze kuota kama ameungua sana. Sasa ndio hiyo tumekuwa tukipigana nayo. Na sasa baada ya kumfanyia resuscitation, kingine ambacho mnaweza kupigana nacho kwamba asipate infection. Infection wale wadudu wasimshambulie. Katika kufanyia dressing, kumpa dawa za antibiotics na kuwa makini katika kumhudumia kusudi asipate infection. Baada ya kile kipindi cha kwanza cha resuscitation kishaisha, sasa mnaanza kupambana na ushambulizi wa wadudu. Na hiyo ndio imekuwa ikifanyika, kuwafanyia dressing, kuwapa dawa za antibiotics na kuhakikisha tunaendelea kutunza vidonda katika hali ya usafi. Na hawa waliopo bado tunaendelea kupambana. Wapo wengine bado wana asilimia kubwa zaidi ya 80 ambao bado tunaendelea kupambana kusudi tuone tuweze kuhakikisha kwamba maisha yao yanaweza kuokolewa na waweze kurudi katika jamii kuweza kuendelea na shughuli za kawaida za kujenga taifa letu.
Kulikuwa na jambo kwamba wagonjwa hawa wanafariki sana Muhimbili. Watu wakawa na hoji kwenye mitandao ya kijamii na jamii wanasema, je, ni kwa sababu hatuna utaalamu Muhimbili, hatuna vifaa? Unalizungumziaje hilo daktari?
Katika swala hili utaalamu wapo, of course vifaa vipo, naweza kwa tunazidiana na nchi nyingine za Ulaya na wapi, lakini vifaa vipo. Lakini kama tulivyosema, tatizo kubwa lililojitokeza ni wagonjwa waliungua sana, waliungua asilimia kubwa ya mwili. Na hii hata ingekuwa kule Ulaya inatokea, sio kwamba ni hapa tu kwetu kwamba ni uwezo, na hata angekuwa kule Ulaya au Marekani itatokea tu kwa sababu kulingana na asilimia kubwa wameungua asilimia 90, 95, 100. Kwa hiyo hii inatokea sehemu zote duniani. Hata ungefuatilia kuonyesha kwamba je, mtu akiungua asilimia 90 uwezekano wa kuishi ni asilimia ngapi? Zipo. Lakini kama tulivyosema kwamba tunapigana na maisha ya binadamu, hatuwezi kuhukumu kwamba huyu hafai kutibiwa. Hapana, hizo hazipo katika maadili ya matibabu. Lakini akishaugua asilimia kubwa, basi unapigana kwamba je, uokoe wangapi na wengine waondoke, na huwezi kujua ni nani utakaye muokoa. Lakini hii sio kwamba iko Muhimbili tu, lakini hata ingekuwa kule kwa wenzetu ambapo asilimia ni kubwa mno ya walioungua.
Nakushukuru sana daktari. Sasa nipende kusisitiza kwamba tumemsikia mtaalamu akizungumzia kiwango cha majeruhi hawa walivyokuwa wameungua. Naomba nisisitize, serikali kupitia Hospitali ya Taifa Muhimbili ilifanya kila jitihada kuhakikisha majeruhi hawa tuliopokea tunaweza kupigania maisha yao. Na mmewasikia madaktari wanasema hata kama kuna literature inasema ukiungua kiasi 90% basi wewe ukae hapo tusubiri ufe. Hawajafundishwa hivyo. Ni lazima hata kama angekuwa ni ndugu yako, mdogo wako, kaka yako, Umemwona ameungua 100%, kitu cha kwanza unataka kuona ni jitihada gani inafanyika kuokoa maisha ya ndugu huyu. Ndicho ambacho tumekifanya. Sasa haya mambo mengine ni kwa sababu ya hali halisi ilivyokuwa, kama walivyosema wataalamu, wengine walivuta moshi, wengine walikuwa wameungua 80%, 90% mwili mzima na kuvuta moshi, na wengine bado tunao. Lakini jitihada bado zinaendelea kuhakikisha kwamba tunawapigania wenzetu waweze kurejea katika hali zao za kawaida na wakajenge uchumi wao binafsi na kujenga uchumi wa taifa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito tu kwamba hata wakati tunawahudumia hatukupungukiwa rasilimali vitu wala rasilimali watu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mliona watu mbalimbali, makampuni yakileta vitu kwa ajili ya kusaidia ndugu jamaa na marafiki ambao waliugua. Tulipata vifaa vingi tu vingine kutoka hata bohari kuu ya serikali ambayo ilikuwa ni msaada kutoka serikalini. Kuna watu binafsi mmoja mmoja wamekuja kujitokeza nao wamechangia. Hii yote ni kuhakikisha kwamba hakuna kinachopunguka katika kuwahudumia majeruhi hao. Kwa hiyo niendelee kusisitiza kwamba Hospitali ya Taifa Muhimbili wakati inahudumia majeruhi hao ilijizatiti kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha ya ndugu zetu ambao walipata hii janga. Na kabisa madaktari wetu wamepigana na wanaendelea kupigana kwa hao wenzetu 15 waliobaki wodini kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaokoa na waweze kuendelea na maisha yao. Kwa hiyo kama kuna swali naomba nikaribishe ambalo ni la kitaalamu zaidi, ili wataalamu wetu waweze kulijibu kuhusiana na mambo ya moto. Kuna swali kutoka kwenu? Karibu.
Ahmed kutoka Radio Together. Dokta, ulivyozungumza ni kwamba wengi walioungua kwa asilimia za juu wametoka. Labda kwa sasa tunaweza tukatupa matumaini yoyote kwa hao ambao wameungua kwa asilimia hizo?
Okay.
Kwa wagonjwa tulionao tumesema kwamba tunaendelea kupambana nao, na kama alivyoelezea hatujapungukiwa chochote katika vifaa vya kuwasaidia, na tunaendelea na kupambana na kuokoa maisha yao. Hata sasa hivi tukitoka hapa tunaenda theater, tunaenda kumfanyia operation mgonjwa ambaye anahitaji kufanyia operation katika hao hao ambao wameungua kutoka Morogoro. Na ni katika juhudi za kuendelea kupambana kuokoa maisha yao. Kwa hiyo tuko tunaendelea na kupambana, na kama tulivyosema katika ethics zetu zinatuambia kwamba sisi uendelee kupambania maisha ya binadamu mwenzako, kwa kuwa una utaalamu, unyenzo umeshapata. Basi kama sasa hivi tunakwenda theater kwa ajili kumfanyia operation huyo mgonjwa mmoja wapo. Na niwaambie kitu kimoja wapo, kama mgonjwa wa moto akipona, walio wengi anarudi katika hali yake ya kawaida, sio kama mtu ambaye amepata labda chronic disease ambayo itaendelea kumsumbua. Ili mradi mgonjwa wa moto akipona, basi anaweza akarudi katika hali yake ya kawaida na akaendelea kufanya shughuli zake. Ili mradi kupona vizuri, hajapata contracture ambazo zinapaswa kuzuia na vitu vingine ambavyo vinaweza kuzuia. Kwa hiyo mara nyingi tunafanya kazi ili kumuokoa na kumrudisha katika hali yake ya kawaida. Na hii kufanya hii kazi of course inahitaji wataalamu mbalimbali. Sisi ni watu wa upasuaji, lakini inahitajika watu wa maabara, inahitajika watu wa mazoezi ya viungo, inahitajika wataalamu wa lishe, inahitajika wataalamu wa saikolojia. Vyote hivyo vinahitajika, watu wa ustawi wa jamii, vyote vinahitajika katika kumrudisha mtu katika hali yake ya kawaida. Sasa tumefikia hiki kiwango, tunaendelea kuwatibu na watu wenzetu wanatusaidia kuweza take over shughuli zingine.
Ujumbe wetu kwa Watanzania, tulipokea majeruhi 47, wameshapoteza maisha 32. Vifo 32 ambavyo vimetokea havitokani na Hospitali ya Taifa Muhimbili kukosa vifaa vya kuwahudumia au kukosa wataalamu wa kuwahudumia. Hatujapungukiwa vifaa vya kuwahudumia. Wataalamu, timu ya wataalamu waliobobea katika maeneo tunao, na kama walivyosema wenzetu kwamba haijalishi Umeungua kwa kiasi gani, iwe ni 100%. Angekuwa ni kaka yako, angekuwa ni mdogo wako, ungependa kuona serikali inafanya kitu kuhakikisha kwamba inaokoa maisha yake. Na hiki ndicho kilichofanywa na Hospitali ya Taifa Muhimbili kupitia wataalamu wetu. Kwa hiyo tuseme tu tutaendelea kuwapigania wenzetu ili kuhakikisha kwamba kazi hii tunaifanya na tuone wenzetu wanaweza kuondoka Muhimbili kurudi Morogoro wakafanye shughuli zao za kibiashara. Kuna mkono mmoja, karibu.
Mlikuwa mkiendesha zoezi la watu kuchangia damu, pengine linaendeleaje na bado kuna mahitaji watu waendelee kujitolea?
Swala la damu hospitali kama nilivyowahi kusema ni kwamba matumizi ya hospitali ya damu ni units 120 kwa siku. Sasa inapotokea jambo la dharura kama hili, matumizi ya damu ni kwamba yataongezeka. Na kwamba naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru Watanzania mbalimbali na vikundi vilivyokuja kujitolea damu hapa. Mpaka jana tulikuwa tumeshapokea units karibu 700 ambazo zimechangiwa na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za hapa Dar es Salaam, na hata mkuu wa mkoa wa Tabora naye alichangia damu karibu units 100 alizituma hapa tulizipokea. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi ambao wamejitokeza. Lakini niseme tu swala la damu lisiwe tu wakati wa matukio kama haya. Damu haziuzwi dukani. Hakuna supply yoyote anayeweza kusupply damu kutoka dukani. Tunachosema Watanzania tuwe na utamaduni wa kuchangia damu kwa wenzetu popote pale nchini, ili kuhakikisha kwamba ndugu yako atakapokwenda au wewe mwenyewe utakapokwenda hospitali yoyote tu popote pale unahitaji damu au zile products au bidhaa za damu uweze, maanake sio wote wanahitaji damu, wengine wanakuta wanahitaji chembechembe nyekundu za damu. Kwa hiyo tunaomba tu wananchi wajenge tabia ya kuchangia damu ili vituo vyetu vya afya na hospitali yetu ya Taifa Muhimbili tuwe na uwezo wa kupata huduma ya damu katika mfumo ambao ni endelevu. Kuna swali lingine? Karibu. Basi tunawashukuru sana, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa wananchi. Asanteni sana kwa kuja. Nawashukuru sana.
Na mtazamaji wa ITV, alikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kutoka katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Madaktari bingwa upasuaji ambao wamekuwa wakihudumia majeruhi wa moto wa ajali iliyotokea kule mkoani Morogoro wakitoa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea, na mpaka sasa wanasema bado wanaendelea kuwatibia majeruhi 15, na wanasema wakitoka hapa wanaenda kuendelea na upasuaji kwa mgonjwa mmoja. Lakini kati ya wale 47 waliokuwa wamewapokea, 32 taarifa imetolewa tayari wamekwisha poteza maisha. Ni hayo tu yaliyojiri kutoka hapa. Narudisha matangazo haya studio kuendelea na matangazo mengine. Mimi ni Juliet Robert.
It's official. Bendera ya ITV.